Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa, I'm your host Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama na Queen Jambi. Hii si ya kukosa hii. Kabla hata niitambulishe, so kwa wale waliosikiliza press conference iliyofanywa na Base Yetu wa mabingwa wa pool table, walituzungumzia kuhusu hii event itakavyokuwa. Ni shows ambazo zitakuwa zimepea nafasi wasanii wachanga na wasanii wakubwa wakubwa kuja kuhamasisha watu na kuzungumza na watu through the message of music. So leo kama unavyoona maandalizi ya huku ni makubwa. Actually mimi nimeona sounds zenye sijawahi kuona hii area. So Mary is progressing manzee, big up to Naf Base Yetu kwa kutuletea vitu mpya mpya huku. I think tunaenda kutafuta fursa ya venye tunaweza kuzungumza na huyu mkurugenzi wa Base Yetu aweze kutuambia ni nini tutegemee kuona, ni vitu gani ambavyo wameandalia watazamaji wa Ndoto Yangu TV na ni nini haswa special itakuwa ikifanyika kutoka huku. Kama unavyoona mazingira ya leo ni tofauti, sounds ziko juu, vitu vizuri vizuri ambavyo wameviandaa, so you can't imagine ukimiss hii. It's a big huge event, so keep on watching TV, turn on the notification bell and make sure you have subscribed so you receive the notification whenever we upload our contents. Thank you so much. Wacha tumtafute mkurugenzi alafu ataweza kutuambia tudokeze ni nini ambacho ametuandalia. Thank you so much. Mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tumekutana na mkurugenzi wa Base Yetu kwa Mount Kenya Region. Atakuwa akitueleza, atupe nafasi kidogo kutudokeza ni nini kitakuwa kikiendelea kwa hii show ama ni nini wameandalia watazamaji, kwa sababu wanavyosema ni kuempower youth, na huko kuempower youth wamechukua vijana ambao ni chipukizi katika mziki na wakongwe kuja kucommunicate na watu, ku send a message to the audience through music. So wacha tumuulize mkurugenzi, heshima yako kwanza.
Nashukuru, nashukuru sana.
Watu ambao wanakuja kutazama hii show wategemee kuona nini labda cha tofauti ambacho umewaandalia?
No, first of all we want to appreciate kila mtu ambaye ameparticipate kwa tournament na wale watakuja kuangalia show. Kitu moja tumekuja sisi kama wana wa Base Yetu, we have come to nurture and to develop young talents na sana sana the boy child. Boy child amesahaulika, so sisi tunakuja kama wana Base Yetu kuleta tournament na zaidi ya pool tournament tunakuja kuleta a long term thing for the people, for the young people. That's true.
Wow, that's amazing. I really like the idea. So, I mean, kwa mtu ambaye hajui, what is next after here?
After this tunarudi tutaenda Nyeri, Kirinyaga and then tutarudi pia Embu. Sawa sawa, na zote ni tupatia youth people, the young people nafasi. That's true.
Oh, that's amazing. Watu wa Nyeri, Embu mkuwe ready. Wenye wanajiamini kupiga pool table manzee, hii si ya kukosa. So, mshindi walisema atapewa shilingi ngapi vile?
Mshindi atapatiwa 500,000 namba Za Kenya.
Za Kenya?
And then namba mbili atapata 200,000, namba tatu atapata 100,000. That's true. Pesa taslim.
Huyu mkwanja wote uko hii area?
Iko, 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 iko. Kila kitu iko. Yeah.
So, waambie labda watazamaji wa Ndoto Yangu TV ni nini wategemee kuona humu ndani mlivyoandalia, labda ratiba ya huku ndani kidogo.
Leo itakuwa na leo ndio siku ya pili. Jana ilikuwa na opening ceremony, tulipiga fireworks. Leo tutapatia also upcoming DJs, upcoming MC kiwanja. Tuko na pia wale wasanii ambao ni kigogo katika kaunti ya Nyeri na Meru. Lakini first of all tunataka kuambia tu watu, it's like come enjoy yourself, come encourage the young people.
Wow, mi naona Base Yetu is all about ku support young generation.
Kabisa, because at the end of the day if you don't support the young generation, huku juu mtakuwa na shida. That's true.
Thank you so much for your time, sir. We expect the best there.
Nashukuru sana. Kabisa.
Haya.
Shwari.
Mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, so usitoke hapa, usibanduke. Stay tuned, watch Ndoto Yangu TV, subscribe, turn on the notification bell to be the first person to be seeing the notification whenever you upload our contents. Thank you so much. I'm still your host Melody Art. So kama nilivyokuambia, tutajaribu kupiga story na watu mbalimbali ambao tumepata kwa hii event, na nimebahatika kupatana na afisa wa afya. I think wanaenda kutuambia nini, why are they here na what are they doing. Jina na
Naitwa McDonald Mwirigi.
Nafanya nini hapa?
Mi ni afisa wa afya hapa kuonyeshana mambo ya afya hapa kwa base yetu. Yeah.
Kwa nini Base Yetu hivi? Base Yetu inahusiana na nini?
Base yetu inahusiana na mashindano ya kucheza pool. Vijana unakuja mnashindana pool. Mnajua nani winner kwa Kaa sahii tuko Meru sasa. Sasa mnajua winner wa Meru.
Wanatafuta shujaa wa Meru, sio?
Wanatafuta shujaa wa Meru.
Kwa nini wewe uko hapa na wewe ni mtu wa afisa wa afya na hapa watu wanacheza pool table, why?
Mi niko hapa tu kutafuta unga, mi ni mkaaji wa Meru, si eti mi ni
Hutaki watu wa stay safe?
wanataka watu wa stay safe.
Wa sanitize.
Wa sanitize na wa keep distance.
Thank you so much bro. Jina?
Jina Alex Mio. Yeah.
Why are you here?
Si tumekuja hapa ku at least tu follow ile protocol ya COVID-19. Yeah.
Hivi base yetu ndio imeorganize watu lazima, afu wewe hujamvaa maski vizuri.
Si hatujavaa mask vizuri ni kwa ajili nahojiwa na wewe. Yeah.
Wow. So what is it base yetu ni nini? Kwako?
Base yetu ni tournament ya pool table. So saa hii tuko hapa ili tupate mshindi wa Shujaa wa Meru. Yeah.
Shujaa wa Meru hivi unahisi hata kujenga hata dhao bro?
Hiyo itakuwa kwa timu yao. Hiyo ni ya timu yao, registration yao na base yao.
Wow. Mimi nimeshukuru kwa time yako bro.
Sawa.
Asante. So mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, tutazidi kuzungumza na watu mbalimbali, so stay tuned, usitoke hapo. So mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama nilivyokuambia, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuzungumza na kila ambaye ana mchango katika hii show kuendelea. Na nimeona nisikuache nyuma, nikupatanishe na DJ yako mpendwa anaitwa Titi Tosh, utamjua. So bro, follow me twende tukamwone mwanetu hapa. Ah, Tosh kama Tosh. Mkurugenzi. Mambo vipi?
Aje bana, fit sana, uko poa?
Fresh kabisa, uko fiti?
Ah, pia mimi niko fit sana bro.
Kwanza watazamaji wa Ndoto Yangu TV, kuna mtu hajui mtu ni nani. Tumemkuta ki DJ yuko base yetu. Huyu ni nani huyu?
Ya mimi kwa majina naitwa DJ Titi Tosh. Na sasa leo tuko hapa ndani ya base yetu. Na leo niko kinukia tu na kumake it inakuwa nice yani. Yeah man.
Mimi nimekuzoea nikikusikia kwa redio bro, kumbe haya mambo unachakaza sio?
Hii vitu si ati leo ndio ati tunaanza. Nimechapa hii kama like 8 years nikiwa DJ.
8 miaka 8.
Ndio nikiwa DJ.
Uliendaje kwa radio bro na wewe ni DJ mkubwa hivyo?
Kwa radio tunapiga saa bila nao ni job ile ni ya Monday to Friday. So hii sasa kwa my event hii inakujanga once in a while. So lazima pia uwajibike, utokee mapema, nitakuwa safi tena sana.
Mimi nasikia watu wanaenjoy huko. Unahisi ni nini umewapea cha ziada hawasikiangi kwingine?
The good thing is your touch, eh? The way you blend your music, the way you let your music play, for how long, and the way you enjoy yourself the music. People enjoy music when DJ pia and enjoy the music. So when you enjoy what you're doing, people will also enjoy what you are giving them. Yeah.
Wow, that's amazing man. I really like the energy. So, mimi nataka kukuuliza, what do you know about base yetu?
Thank you.
Ama wewe tu mwana umepewa tu mchongo wa kuchakaza afu mwana kaamua anapita nayo na hujui base yetu ni nini?
Ah, mwanetu, mimi nimekuwa kwa base yetu kuanzia mwanzo. Base yetu walipoingia Meru, ilikuwa one of the person mwenye alibuy the ideas. Mwenye alibuy the idea ni kwanga one of the guy, na base yetu imekuja kuempower boy child. Kijana ambaye amekuwa pale hivyo mtaani akipiga pool yake, jaro zake, kubangaiza pale hivyo base. Saizi wako na option. Sasa hizi pool inawalipa sahi. Sasa kuna up to 500,000 ambazo mshindi atakuwa ana walk away with. Na sasa tukiangalia sasa hizi tunaongea mambo ya festival. Hii festival wale watu wengi wako hapa hivi ni watu wa region yenye inafanyika siku ya leo ambayo ni Tharaka Nithi County na Meru County. So hapa hivi sasa hii base yetu wamekuja kuempower the boy child. Mimi nilikuwa one of them. Hapa base yetu imeni empower. Wamenipea job, wananilipa vizuri. Yaani sasa hapa hivi familia yangu itakaa fiti.
Wow, that congratulations.
Yeah. Thank you.
Mimi ningependa kujua hivi, mshindi akipewa 500,000 bro, unachomoka na mkwanja shingapi?
Ati nini?
Usiwe mchoyo. Mshindi akichomoka na 500,000 bro, so mkwanja mdogo eh? Hivi DJ anapita na ngapi? Umelipwa vizuri mzee.
Let me say this, eh? For my security purposes, mchongo ni mzuri. Na mchongo ni size yangu.
Hauna muda.
Ukiniona niko hapa hivi, hatuna muda, hatuna muda. Hapa hivi tuna kill it yani. Lakini michongo iko sawa. Base yetu ametuset vizuri.
So una expect kuona nini from the audience? Ni kwacho uendelee na kazi.
For now we are expecting show kuanzia kitu tu hapo hivyo itaenda mpaka late night. Tukaba siku ya kesho pia na siku ya Sunday itakuwa ni 3 days party ambayo haijaionekana Meru mzima. So hii ni sherehe baada ya sherehe, tunataka watu wa party, watu wa have the new experience, watu wapitie new culture events.
Yani swag ingine mbaya, mambo mbaya, mambo mbaya. Yeah man.
Hiyo ni kali.
Yeah man.
Neno moja kwa upcoming DJs.
Mimi kwa upcoming DJs ni patience yani. Patience na to make your name. Make your name first. Sell your name, make people know you, then money will come back, will come later. Pesa haiwezi ingia kwanza. You must first of all jenga jina lako, ujiestablish kama DJ mzuri, ukuwe na touch yako, then hapo baadaye itakuwa safi sana.
Wow, that's amazing. Thank you so much bro for your time.
Yeah man. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Fiti sana. Mtazamaji, kama mlivyomsikia, huyo ndo mle atakuwa akitupea mziki mzuri na vitu vizuri vizuri. Yani, I hope the audience is going to enjoy. So stay tuned. Usitoke kwa Ndoto Yangu TV. Please, please subscribe na utano ni notification bell uwe wa kwanza kunapokea matukio yote tunayo upload online. Thank you so much. I'm your host Melody Arts.